Kweli hivi unamfunga mtoto hivi ni mbwa huyu?
Kwa hiyo vitunguu hivi ndio navyompale. Kwa hiyo vitunguu ndio navyompale hivi.
Mtoto wale vitunguu anamfunga hivi ni mbwa huyu. Mtoto ni nguruwe. Wala vitunguu na bamia bwana. Cheki mguu wenyewe ushavimba huyu.
Sasa hivi baba zake tunamchanganya.
Anatakiwa apasuke. Kwa hiyo hii cheni uliweka kwa ajili ya kumfungaga mtoto.
Hii cheni kwa ajili ya mtoto hii.
Kaa pale, kaa pale tufunge na wewe. Kaa pale tufunge na wewe.
Baba mkatili sana huyu, anapiga sana mtoto. Mimi ni jirani yako hapa, nasikia unapompiga mtoto usiku nasikia. Ni mkatili sana huyu. Sijui.
Usishangae malaya, nitakupiga baba kabisa.
Funga na mikono. Ni wa kumzaa huyu, ni wa kumzaa mtoto namfanyia hivi. Hapana bwana.
Mtoto ni wako. Leta kamba, tatuka siku nzima na wewe. Siku nzima. Wewe usije kama wewe.
Tulia basi. Leta kamba tumfunge.
Shika kula. Kula, tumemwekea vitunguu.
Leta kamba.
Alafu ufungue siku ya kutupia chooni.
Hata tukufunge mikono huku juu na uishi.
Usije ukatupa ufunguo wa nyumba jamaa.
Nyumba hii unaweza kuingia.
Jamaa usitupe ufunguo jamaa. Naomba usije akatupa ufunguo sasa. Usitupe ufunguo bana.
Kugombana na mtoto.
Huwezi kugombana na mtoto kwa sababu gani? Huwezi kugombana na mtoto kwa sababu gani? Hii ni akili gani baba? Hivi kweli umezaa kweli? Umezaa? Hapana, hapana.
Acha
Unatuambiaje? Unatuambiaje? Unafanya vizuri wewe. Unafanya vizuri.
Hapo unatakaje labda mfano. Unaona wewe ni kaa chini.
Unafungia mtoto.
Unaona unataka kaa hapo hapo. Kaa hapo. Kaa hapo hapo na wewe. Wewe una tukuwezi. Kaa hapo hapo.
Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Leo ni tarehe 28 ya mwezi wa 5 mwaka 2026. Hapa ni katika mtaa wa Longdong katika kata ya Sokoni jijini Arusha. Taharuki imejitokeza katika maeneo haya baada ya baba mmoja anayefahamika kwa jina la Emmanuel Mari kumfungia mtoto wake kwa kutumia nyororo na akaibana na kufuli na kumwacha mtoto katika maeneo haya. Kwa mujibu wa baba huyu, amesema kwamba mtoto ni mkorofi, ndio maana akaamua kufanya hiki ambacho amekifanya. Alimfunga mtoto mnyororo asubuhi na akaondoka, lakini majirani hapa wakaanza kupata mashaka juu ya kile ambacho kinaendelea. Ndipo wakatoa taarifa kwa balozi, balozi akawaita wananchi. Ndicho ambacho kinaonekana hapa sasa. Kwa sababu mzee huyu alimfunga mnyororo mtoto wake na akakaa hapa siku nzima, basi na wao wananchi wakaamua kumkamata mzee huyu na yeye kumfunga na minyororo miguuni kama unavyoona amefungwa, lakini akafungwa na mikono kama vile vile ambavyo alikuwa amemfunga mtoto wake, ili na yeye aonje lile joto la jiwe ambalo alikuwa anapitia mtoto wake. Kwa hiyo wananchi wamesema wamemfunga hapa mpaka polisi waje wao wenyewe wamfungue ndio apelekwe polisi, lakini katika hili wanasema iwe funzo na vitendo hivi vya kikatili dhidi ya watoto. Lakini baba huyu amesema mtoto haendi shule, amekataa shule. Sasa sidhani kama sababu ya mtoto kwenda shule unaweza ukafanya kitendo cha kikatili namna hii, kumfunga mtoto na mnyororo kwa siku nzima.
Kuanzia jana mtoto mimi namhudumia chakula. Nilipokuwa namhudumia mtoto chakula, akanifuata asubuhi. Aliponifuata asubuhi, unasikia eh? Aliponifuata asubuhi, nikamwambia ngoja nikuchukulie chakula nikupe, pilau iko hapo ndani. Pilau iko hapo ndani. Nikamwambia ngoja nikakuchotea mwanangu chakula ule. Sawa eh? Nimemwekea. Ile amemaliza kula anasuuza chombo, baba yake huyo hapo anakuja. Alivyokuja baba yake, Babake akaniambia mimi namtumikisha nini? Kazi. Kuna kazi gani pale mimi ya kumtumikisha mtoto? Huyu mtoto nampa chakula kama mtoto wangu mimi. Sawa eh? Siwezi kumwacha mtoto anasikia njaa. Na nyumba hii hapa hiyo ni nyumba yetu hiyo hapo. Nyumba ya kwao hii hapa. Nisimpe chakula kwa sababu gani? Lazima nimpe chakula.
Naitwa Amina Jumanne. Kuna siku huyu baba kuanzia saa 6 mpaka saa 7 ya usiku mtoto anapigwa tu. Mtoto amepiga mpaka nikaja hapa kwenye hii nyuma ukuta nasikiliza mtoto anapiga anaomba msaada. Basi hapa kuna ukuta sikuweza kuvuka, ndio. Lakini anampiga mara kwa mara usiku.
Na leo imekuwaje?
Leo ndio hivi mimi mwenyewe nimesikia tu kelele nikaja hapa ndo nakuta mtoto amefungwa mnyororo, vitunguu, karoti, bamia mbichi ziko hapo juu ya meza. Tumemshughulikia kwa kweli. Mkatili sana huyu baba. Afu ana matisho pia. Anamtishia hadi balozi. Ile kwetu serikalini jamani. Serikali tusaidie.
Kweli mimi kwa kweli chango limeniuma sana. Kwanza tumekuja hapo getini akatuzuia, akatufungia mlango. Akasema anayejua amezaa huyu mtoto aingie. Mimi kweli nimekuja, nilipofika tu hapa kuna mama akaingiza mkono, naona nitakuwa ni huyu ndo anajua nyumba yao ilivyo. Akaingiza mkono akafungua mlango ndo nikaingia. Nilipofika hapa mimi kwa kweli nimeanza kumpiga. Na nilikuwa nimeshika mtoto mkononi. Roho inaniuma sana. Maana yake hivi vitu vinatendeka kila mahali. Kwa hiyo huyu leo mkisema mumuache asishughuliwe sheria, huyu mtoto bado ataumizwa.
Alikuwa amefanya nini?
Alimfunga kufuli na mnyororo na mikono, amemwekea vitunguu na karoti na mswaki. Sasa hivyo vitu kwanza alivyomwekea atavilaje? Atavilaje na amemfunga mikono na miguu? Ina maana huyu baba ni mkatili na anataka kumuua huyu mtoto na mama yake amefariki. Angekuwepo mama yake naona yote haya yasingetendeka.
Vitunguu vimeiva ama?
Vitunguu vibichi na ngogwe mbichi na karoti mbichi na mswaki hauna dawa. Kwa hiyo anaswakije kwanza na hivyo amemfunga mikono na bamia amemwekea na majirani ndio wanampa chakula. Na ni kwa nini awanyime mpaka majirani kuwapa chakula? Huyu baba anataka mtoto afe. Naona kwake imekuwa ni mbwa, lakini sisi kwetu ni mtoto wetu.
Kwa hiyo sasa na nyie mmeamua kumfunga akae hapo.
Na yeye ngoja akae kwanza kidogo aone nani utamu wake.
Naona nyie ile nyororo aliyokuwa amemfunga mtoto.
Na sisi tumemfunga. Namshukuru sana huyu kaka. Na huyo mwingine aliyokata na panga ile na yeye apate kufungwa. Asiachiwe na yeye aende mbele kwa mbele. Hapana, hamna kushinda hapo, atamuua. Na huyo mtoto sasa hivi mkimwachia mnafikiri atakuwa kwa nani gani? Atamuua.
Mtoto kafungwa kama mbwa. Fungwa hapo na mimi ndio jitahidi nimemfungua na ufunguo ninao mimi. Nasubiri viongozi waje na wakabidhi ufunguo. Kwa sababu hiki kitu kimeniuma, kwa sababu sasa tumefikia stage sasa tumeona mtoto amekuwa kama mbwa. Kama anaweza kufunga mtoto kwenye cheni kama hii. Kweli sasa tumefikia sehemu mbaya. Tumefikia sehemu mbaya sana. Na mtoto akikosea huwa anapelekwa kwenye vyombo vya sheria. Alikuwa na uwezo akaenda kumpeleka hata kwa balozi, lakini sasa imefika stage anamfunga na kamba hivi. Kweli tumeumia sana mheshimiwa. Ndio.
Kwa hiyo na nyie mmemfanyaje?
Na sisi tumeamua kumfunga hapa mpaka viongozi waje wamkute hivi kama alivyokuwa amefunga mtoto, kwa sababu sasa ile ni kosa sana alichokuwa amefanya. Kwa hiyo tukaona asikie uchungu alivyokuwa amemfunga mtoto wake. Kwa hiyo ndio maana sisi tumemfunga hivyo hivyo.
Kwa hiyo nyororo ile ile.
Hii nyororo ni special kwa ajili ndugu zake nani askari wakija wamkute kama yeye alivyokuwa amemfunga, na sisi tumemfunga hivyo hivyo. Ila sasa vitunguu hatujampa ale, hajala vitunguu mpaka sasa hivi. Ila tunataka naye ale hivi vitunguu na hizi ngogwa zile zote kama mtoto alivyokuwa anakula. Kwa hiyo mpe azile hapo sasa hivi. Kabla viongozi hawajafika, ajitahidi ale hivi vitunguu.
Vikiwa vibichi.
Vikiwa vibichi, kwa sababu yeye alimpa ale vibichi hivyo hivyo. Kwa hiyo na yeye inabidi ale vibichi hivyo hivyo. Kwa sababu ukimpikia ataona vizuri. Wewe unataka tumpe hivyo hivyo vibichi. Wapangaji wenzake yani wajirani wanaomzunguka wanasema ni mbabe, hata mpangaji wake alishamng'oleaga bati juu. Kisa amechelewesha kodi. Alishamng'oleaga bati na mvua ikamnyeshea. Kweli jamaa anavyosikia ni mbabe mtaa huu. Kwa hiyo sasa na yeye amekutana na wababe wengine wamempiga cheni. Kibano hajapigwa sana kwa sababu unaona bado ni mpya. Yaani bado ni mpya, hajaumia, bado ni mpya. Bado ni mbichi.
Iwe funzo unamwambiaje?
Afunzo nadhani yeye mwenyewe ameshaliona, kama atarudia tena kwamba anaweza akachinjwa saa yote, kwa sababu watu wana hasira. Wamama naona wao wenyewe, unaona wamama wana hasira, wanaweza kumfanya kitu kingine mbaya hapa. Kwa hiyo siku nyingine asirudie tena.
Na akiendelea tena ni mbaya.
Achwe nini? Kwanza atembele ile dude burute mpaka kule rodi, alafu ndo polisi wamchukue. Sasa hivi hapa afanye shughuli. Umesikia? Tofauti na hapo, tumruhusu ni tumchape mababa ya kutosha atembee.
Alifanya nini kosa lake?
Kwa sababu kumfunga mtoto cheni, sasa mfunga mtoto cheni kama mbwa se. Master yenyewe pale ndani yenyewe tuna mbwa mkubwa kuliko hata mtoto, lakini master afunge na hiyo cheni. Hiyo cheni ya kuvutia magari si upande wetu. Lakini anakuja afungia mtoto cheni kubwa hivyo. Hiyo hatuelewi hiyo. Polisi kwanza mshaita au bado? Waje hapa sasa hivi. Tuanze kabla polisi hajaja. Aburute lile zaga apige pale nje na hiyo nani hapo. Tuone nguvu yake. Tumeamua kumfunga vile ili ajue kwamba inaumaje. Na kichapo kidogo ili awe na adabu. Ubabe wake ni kwake na mke wake, sio kwa sisi wananchi. Sio wananchi tuna maamuzi yetu wenyewe na serikali na maamuzi yao. Ndio maana tunawasubiria.
Sasa amekosea sana. Yaani amekosea tena sana. Tena hata hajapigwa si mpaka sasa hivi bado ni mzima. Yaani kama kitakuwa ni hivi, yaani mpaka maskari wamekuja hivi. Wakimchukua ameiva. Maana alivyofanya sio vizuri. Sasa kiume unamfungia hivi kama mbwa. Sasa hapo anamaanisha nini? Na sisi tumeamua kumfunga kwamba tumuonyeshe sasa atakuwa liburuze hilo lizaga hapo kutoka nalo hapo mpaka barabarani kule. Ndio hivyo tu sasa. Ndio hivyo ndo matokeo ya Arusha, wewe mwenyewe si unajua si jomba. Ni mbabe kweli. Lakini leo sasa ubabu wake ndo kama hivyo amefungwa hapo hivi. Hapo hivi atakuwa alivyo vitunguu hapo hivi. Na hizo bamia. Na karoti amemwekea. Atakuwa hali hapo. Jomba. Iliyo fundisho na onyo kwa wengine.
Akaa hapo hapo ndani. Ilikuwa ni asubuhi, ilikuwa si saa 2. Nashangaa huyu baba amekuja na mtoto. Huyu baba ananiuliza ufunguo geti uko wapi? Nikamwambia ufunguo geti mimi sina. Akaingia ndani kwake akatoa kufuli. Akafunga geti na kufuli. Yule mtoto kabla hajamfunga hizo nyororo, akamwambia kaa hapo. Akamwambia hivi, unaenda kuosha vyombo kwa watu. Ambao nikimuuliza yule mtoto anasema mimi nilikuwa sioshi vyombo, nilikuwa nimepewa chakula na yule mama nile, ndio ile sahani nikawa naisuuza kwa ajili ya asante. Huyo baba akamwambia sasa leo utanitambua. Yule baba akaingia ndani kwake, sasa ameshafunga geti na kufuli, akaingia ndani kwake. Kuingia ndani kwake saa 3 sasa.
Ilikuwa mida saa ngapi sasa hiyo?
Maana kesi walikuja saa 2. Saa 3 akaingia ndani kwake, akatoka na ule mnyororo. Akavuta lile lidude, akafunga mnyororo. Sasa nikawa namuuliza kwa nini unamfunga hivyo? Akasema huyu leo lazima apate adabu. Na nyumba nzima alikuwepo mimi mwenyewe. Akamfunga mtoto na mnyororo, akamwambia sasa leo ndo nakuonesha habari yako. Kwanza alikuwa ameshikilia misumari mkononi. Akasema muone hii misumari, naweza nikakugongelea kila mahali. Alikuwa nao misumari mkononi huyo baba. Naweza nikakugongelea kila mahali. Sasa mimi nikawa nimemuonea huruma yule mtoto. Yule baba akawa ametoka sasa. Nikaona nimpigie rafiki yangu, nikamwambia kuna mtoto hapa hivi kafungwa na mnyororo, njoo unisaidie. Akaniambia kwa nini tusimpigie kusaga? Ndo ile tukakutafuta. Na ndo ile tukamtafuta balozi, rafiki yangu akaenda kuita wananchi wakaja, yani hivyo. Lakini mimi sijapenda yule baba, yani anamletea style ngozi yule mtoto, unaelewa eh? Yani sio vizuri kabisa. Na ni mtoto mdogo, alafu huyo baba anavyosema kwamba mtoto amemshindwa. Yule mtoto sio kumshinda mzazi, hapana. Sio kumshinda kabisa. Yule mtoto kabisa anafaa na kupelekwa shule. Na mimi ninachowaomba jamani, yule mtoto yani vyovyote inavyowezekana, yule mtoto kama inawezekana kuna boarding hata apelekwe akakae asome. Maana yake yule baba anaweza akatoka huko kituoni, akambeba akaenda naye hata huko Moshi. Hatujui ni nini atakachoenda kumfanya. Maana yake huwa wanaondokaga, wanaenda Moshi, wanarudi. Mtoto anapigwa kuanzia saa 6 usiku huyo baba akirudi mpaka hata saa 10 ni makelele tu, majirani si wote tunajua. Yaani ni anampiga na anampiga na ule mkongojo ule wa Kimasai ule mgumu. Anamtwanga nayo mtoto anaamka asubuhi kavimba. Anamvalisha upipi sweta, anaondoka naye huko kazini ili tusimuone. Sio tabia nzuri kweli.
Kwa hiyo kama majirani sasa, hili lilikuwa linawaumiza, lakini mlikuwa mnashindwa.
Lilikuwa linatumiza. Na mimi kipindi nilivyohamia hapa, kuna huyo jirani wangu kabla hajahama, nikamwambia ipo siku mimi yani hivi anavyompiga mtoto mimi nitamwambia kusaga ili aje hii tabia ikomeshwe huyu baba. Lakini kumbe mtaa mzima wanaogopa. Kila mtu anaogopa. Sasa na mimi leo ndo nikaona he, kwa nini sifanyi kweli?
Mnamuogopa kwa sababu gani mzee?
Mimi sijui wao, mimi sijui.
Visa gani ambavyo mnapata kwa sababu ni baba yenu mwenye nyumba?
Kwanza huyo mpangaji mwenzangu alohama aling'olewa paa, kulikuwa hizi mvua za hapa nyuma zilizoisha.
Alikuwa anadaiwa ni ndo tuseme anatakiwa kulipa kodi tarehe 20, mpaka tarehe 25 anadaiwa. Yaani tarehe 20, kwa siku 5 tu anashindwa kumvumilia kweli. Na amekaa hapa karibu mwaka na nusu huyo mtu. Akang'oa bati, mvua zinanyesha, yule dada alikuwa na mtoto mdogo. Akang'oa bati, alafu tena hiyo siku tulikuwa tunataka hadi kukuita. Maana yake ameng'oa bati, mvua ni kubwa inanyesha, yuko huko juu ya bati, yuko kama kichaiti. Kang'oa, afu anataka kung'oa na ile ceiling board, yani anyeshewe kabisa. Huyo dada ni alikinga jaba kwa jaba huko ndani. Amkinge tu mtoto wake. Maana yake wangezombwaje na maji. Ndio hivyo jamani, hiyo tabia isitishwe jamani.
Na mbona geti amelifunga mara mbili mbili na
Ndio hivyo. Kwanza lile geti, si mnaona kuna matofali pale? Huyo mpangaji sasa along'olewa bati. Alikuwa na bwana yake na bajaji. Akawa kwanza siku ya kwanza baada ya kudaiwa hadi siku 5 tu kisa zimepita, anadaiwa kodi. Akafunga geti, ufunguo akatugaia tu sisi na wao wengine, hawakumpa yule dada. Kwa yule baba wa bajaji alivyokuja ikabidi ageuze bajaji aende paki hapo Shinda. Kesho kutwa yake yule baba anaamka akawa alilaza bajaji mapema. Kuamka akakuta breki imekatwa ya bajaji. Kukuta breki ya bajaji imekatwa, anamwambia mzee, mbona ni vipi? Akamwambia mimi siwezi kukata. Huyo dada akamwambia naomba kisu changu. Kile kisu kikakutwa kinao ile mafuta mafuta, sijui ndo mafuta ya breki. Alivyoona sasa huyo kaka ameenda kutengeneza tena breki, analaza hapa pikipiki, bajaji. Akabidi aite fundi. Akaja na yani geti, yani kaziba kwa sababu hiyo. Yani ili mpangaji mmoja tu ndo anamtia hivyo. Akapangia matofali akajenga kabisa kwamba sasa yule wake avunje. Na ni kodi tu ya mwezi mmoja. Hivi kweli jamani? Huyu baba hapana jamani, hapa yenyewe sisi nitamwambia mpenzi wangu ahame. Hapa sio kwangu, kwa mpenzi wangu. Nitamwambia tu ahame jamani. Hapa hapafai, huyu baba ashindwa hata kutuchomea ndani. Ni kichaa jamani.
Naitwa Maria Amoni. Yaani si wenyewe tumechoka. Maana siku ya kwanza alikuwa anamkunguta huyu mtoto. Analia kama hana akili. Nikamuuliza Daudi unalia nini? Mara kibao anapenda kukaa hapo nje. Nikamuuliza mtoto unalia nini? Akasema baba amenipiga sana, mtoto ameiva. Yani uchungu kwanza uliniuma. Baadaye akakaa, kuna mwanamke alikuja hapo, ni mke wake. Akaanza kusema oh, mwanamke wake mwenyewe akasema mimi simwezi huyu baba ana matatizo sana. Yaani kwanza ana mdomo sana. Basi mtoto alivyomaliza kumpiga nikamwambiaje Daudi wewe unakula popote, mtoto si ana njaa, atakula wapi? Huyu baba akanichukia mazima kwa sababu ya kumwambia ukweli. Lakini ni kweli anapiga mtoto sana na tumechoka, na mtoto anaiva sana, anampiga hata saa 4 za usiku, anamwambia huyu mtoto afue.
Na leo imekuwaje?
Leo hii imekuwaje? Mimi nilikuwa pale nikasikia sasa mtoto huyu sijasikia, ndio nikasikia dada anaongea mtoto amepigwa sana huko. Nikamuuliza nani? Ni Daudi. Kweli kaniuma sana, maana vile anavyompiga mtoto kipondo sio mara ya kwanza anaanza wala ya pili. Ni kwamba anapiga sana huyu mtoto na ni ukweli anapiga mtoto, sijapenda. Na leo hii nimefurahi ilivyokuwa hivyo, mmekuja nyie wenyewe waandishi mmejionea jinsi anavyofanya mtoto, ni ukweli.
Na nyinyi mkaamua alikuwa amemfunga mtoto na nyinyi.
Na nyororo. Akamweka juani akamwambia kaa hapa hapa mpaka safari ninaoenda nirudi. Akamwekea bilinganya, kitunguu, hoho na karoti, yale hivyo vitu vibichi. Tukamua kumfungia hapo tulivyoona mtoto ananyanyaswa sana na ukatili, tukamua na sisi tumfungie hapo, mje kama hivyo mlivyomkuta ndio hivyo hivyo.
Lakini ninachokisema hivi kwamba huyu amesababisha hata mamake mdogo kaondoka. Ninachosema ukweli. Nilipeleka taarifa kanisani, hata kumbariki kwake imekuwa ni kwa shida mno. Ukimshika ukimpa kitabu cha mafundisho anatupa. Ukimpa sweta la shule anatupa. Ukimpa daftari leo yako hapo hakuna hata moja anaotekeleza. Sasa mimi ameacha shule. Huyu mtoto sasa unafanyaje? Ukija ukimwadhibu kawaida unahisi kama utamuua. Unaweza ukagusa mahali ya mtoto akafa. Unafanya nini? Inabidi tu nikasema hivi, ngoja niende kwanza nimwangalie. Ndio alikuwa anakuja kumfungua.
Alikuwa anasoma darasa la ngapi?
Alikuwa anasoma darasa la sita, la saba, anafanya mtihani kesho kutwa.
Sasa kuna jirani hapa anasema mtoto umekuwa ukimpiga hata usiku wa manane.
Huyo jirani anasema wote ndio wale wale wanashidadia vitu ambavyo hawavijui bwana. Mtoto simchapi liko hivi. Huyu mtoto si ninapenda. Mpaka silimpa taarifa mtendaji wa temi. Mtendaji wa temi ana taarifa juu ya huyu mtoto. Nikakaniambia nipeleke shule. Mpaka kila nampeleka mpaka kwa Magana hapo kwenye kumjifunza. Muulize kwa taarifa yake. Hajakubali. Nimepeleka kwa fundi welding. Mpaka sasa naenda kulipia hata hela mkokoteni.
Sawa, yani ni kwa nini ulimfunga na mnyororo kabisa?
Nimemfunga ili kusudi nimkute hapo ili niende mpeleke polisi. Apeleke mahabusu ya watoto. Neno langu lilikuwa ni hilo tu. Sikuwa na nia mbaya. Nilikuwa naenda, nimeshaenda tumeaga ndio tunakaa hivi nikaja nimfungue.
Ulimfunga saa ngapi?
Nimemfunga, ilikuwa nafikiri ni kwenye saa, ilikuwa saa 5 hivi, kwenye saa 5 hivi kama kasoro kasoro. Sasa hivi ndo nilikuwa nimekutoka kanisani, tunaaga mwili ndo tunakwenda msibani. Kuna maana nimekuja kumfungua sasa.
Kwa hiyo manake majirani wasingesema hili, angeshinda hapa siku.
Asingeweza kushinda. Si ndio nimefuata sasa? Wasingeenda kuzika, wanaenda na dosoito. Na maana hapo nilikuwa nimekutoka kanisani, wanakwenda kupanda niende basi niweze kunani.
Lakini nikuulize, naomba nikuulize kitu kimoja. Ulikuwa uende Nado alafu arudi?
Hapana. Hapana.
Yaani uende Nado ukazike.
Hapana, tumeanza wanaenda kuzika Nado.
Ndio ulichojiambia.
Sasa taarifa ambayo nilikuwa nayo mimi ni kwa sababu nimeona tumeshaaga ili kusudi nije nimfungue niweze kwenda msibani sasa.
Mtoto wako unampenda?
Vibaya mno.
Sasa ndio umfunge na nyororo?
Sasa hasikii sasa, nikasema ngoja nimpeleke polisi. Wakuzaga sio kwamba ninapenda.
Kwa nini usingepeleka polisi kabla?
Sipendi. Bro, hashikiki huyu mtoto. Sijui niseme nini kwa sababu unachukua tu taarifa, lakini ninachosema hivi, ninateseka. Nimemkuta mama anafanya, mtoto anafanya kazi kwa huyu mama. Sasa kutokana
Ni kweli mamake mzazi amekufa?
mama yake mzazi yupo.
Yuko wapi? Mamake mzazi yuko wapi?
Yupo hai. Yuko Sanya Juu. Hey.
Sasa mbona ulisema amekufa?
Nani aliyesema kwamba mama amekufa? Mimi nimetafuta taarifa ya mama amekufa.
Mtoto amesema kwamba umemwambia mamake amekufa.
Mimi nimemwambia.
Mtoto anamjua mamake.
Jirani kabisa Sanya Juu. Mama ule yupo na ameolewa na mwanaume mwingine, amezaa na mwanaume mwingine. Na amezaa watoto wake wengine. Aliniachia mtoto akiwa na miaka 2. Alivyoachwa njiani, ikabidi mtoto nimtunze. Mimi sina mama. Mimi ndio sina mama, sio yeye.
Daudi Emanueli Mmari. Mi alikuja pale asubuhi pale akanikuta pale ni naosha ile niliyokula nayo, ndo akaniita akaniambia nafanyaga kazi hapo. Akaanza kumwambia huyo mama, usimwajiri mtoto wangu kufanya kazi kwako. Yule mama akamwambia mimi sijamwajiri, nimempa tu chakula. Ndo akanichukua akanipeleka kule, akachukua cheni huko ndani akaifungia kwa pale akanifunga. Ndo akaenda akaoga akavaa akaondoka. Nikakaa pale kulikuwa kwenye jua, ndo akarudi pale akawa anazuia watu wasiingie.
Kwa nini hausomi?
Nilikuwa nasoma Moshi, akanitoa Moshi, atanihamishia Arusha. Ndo hajanihamishia tena.
Ni tangu lini umeacha shule?
Nimeondoka 2022.
22 mpaka leo haujaenda shule?
Ndio.
Manake uliacha kule Moshi hiyo 22 mwaka 2022 ukiwa darasa ngapi?
La sita. Kwa ingia la sita.
Mama mzazi yuko wapi?
Yeye aliniambia amefariki.
Anasema mama alifariki?
Ndio.
Like, mama hujai kumuona tangu umezaliwa?
Bwana. Bwana.
Mbona anasema mama yeye yuko hai?
Yeye aliniambia amefariki.
Ombi lako ni nini sasa? Bado unahitaji kwenda shule?
Ndio, nahitaji kwenda shule ili kutimiza malengo yangu.
Ni mateso gani ambayo unayapata kila siku? Kwa sababu tunaambiwa usiku kucha unapigwaga.
Ndio, nikija anakuja anachukua tena waya. Ananichapa nayo. Waya ya umeme. Ndo ananichapa nayo usiku. Kuna siku ananiamkia asubuhi saa 12. Anaanza kunichapa.
Sasa wewe hapa nyumbani unakula?
Analetaga usiku. Kama asubuhi sijala anamsubiria mpaka alete usiku.
Kwa hiyo huo mchana wewe unaishije sasa, unakula wapi?
Kwa yule mama pale, kwa mateso haya ninayopitia, sikubali kukaa na baba. Naomba serikali nisaidie.
Naitwa Ramadhani Mbaga, balozi wa Longido Maua. Taarifa, mimi nilikuwa dampo, huyu bwana akanipigia simu kwamba kuna mama anamfanyisha mtoto wake kazi za kuosha vyombo. Nikamwambia ngoja nakuja. Nakuja nafika hapa nakuta wamama wamekusanyika. Mimi sikujua. Basi nikamuita yule mama tukaja naye hapa. Jamaa alikuwa anataka kukimbia, amefika pale ndio nikamwambia mama apige ukunga. Akarudi, kurudi ndio tukaongea. Huyu mama anasema mtoto anashindishwa na njaa, hali anampa chakula anaondoka zake. Wakaniambia sio yule tu, na amemfungia mtoto cheni. Sasa mimi nachungulia kweli mtoto kafungwa cheni. Ndio mama akakusanyika, wakamnania akaanza kunitukana, wewe unakusanyia watu sijui nini. Nikamwambia hapana, mimi ambiwa kesi ulioniitia mimi nimekuja na mmeshamalizana. Sasa kwa nini unamfungia mtoto? Asema ni kwangu, kwa umenisaidia kuzaa.
Nikamwambia hiyo sio haki, mtoto ni wa serikali, hata kama ni wa kwako unafungwa. Asema niwapigie polisi simu ili waje. Nikamwambia basi usikimbie mpaka polisi waje. Sasa hiyo nishaongea na nyie kwamba mko njiani. Ndio kuja hapa ndio wananchi wakaanza kumpiga.
Na huyu mtoto ukimuuliza huyu baba kwa nini anamfunga mtoto kwenye cheni kuanzia asubuhi?
Asema ni malezi yake, mtoto anamsumbua. Nikamwambia mtoto hawezi kusumbua. Sasa ndio majirani wanasema anachua ngogo hapo juu ya nani? Yale na vitunguu. Sasa nikamwambia haiko haki. Wewe mtoto bora muache ale kwa majirani wanampa chakula, maana kuna siku utakuja kumnani. Huyu bwana ni mkorofi kwa utani, maana kuna siku moja mpangaji alikosea kulipa kodi. Mvua inanyesha akang'oa bati la juu, vitu vyote vikanyeshewa. Kuja nikamwambia jamaa, wewe kodi yako si nyumba, akahama. Kwa hiyo jamaa ni mkorofi hapa mtaani, ndio tabia zake.
Leo inaonekana wananchi wamekuwa na hasira sana, wamemchukua wao wakamfunga kwenye cheni.
Sana sana, na leo yani wamefikia mwisho, nadhani atarudia kitendo kama hicho.
Kwa pale wamemfanyaje pale?
Wamempiga cheni.
Kama ambavyo alikuwa
Amempiga mtoto na wakampa vile vitunguu na yeye vile na ngogo ili na yeye atumie kama alivyokuwa anamshindisha mtoto na njaa kwenye jua kali.
Wito wako ni nini?
Wito wangu ufundisho kwa wazazi wengine, wale watoto kwa malezi mazuri.